Omara. Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania Edward Lowassa amejiunga rasmi na chama cha upinzani cha Chadema kutoka chama tawala cha CCM. Bwana Lowassa aliyeshindwa katika mchakato wa kumpata mgombea wa kiti cha rais kupitia CCM anakuwa ni waziri mkuu wa kwanza katika historia ya Tanzania kuhamia chama cha upinzani. Na katika mkutano wake na waandishi wa habari uliorushwa moja kwa moja na Azam TV, Bwana Lowassa ametoa tangazo hilo akiwa ameambatana na wenye viti wa vyama vinne vya kisiasa vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa.
Baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua kuanzia leo ninaondoka CCM na kuitikia wito wa Ukawa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuungana nao katika kuleta mabadiliko ya kweli ya nchi yetu. Na tushukuru sana James Matia, asante sana. Freeman Mbowe, asante sana. Profesa Lipumba, asante sana. Mzee Makaidi, asante sana kwa mwaliko wao na imani yao ya kuthamini mchango ninayoweza kutoa kufanikisha azma ya kuletea mabadiliko na maendeleo ya nchi yetu. Narudia kuwashukuru sana viongozi wa chama hivi kwa kutukubalia kujiunga nanyi.
Hatua hii imetokea siku moja tu baada ya vyama hivi vya kisiasa kufahamisha umma wa Tanzania kuwa wanamkaribisha Bwana Lowassa kuhamia katika mojawapo ya vyama vyao vya upinzani. Katika mkutano wa siku ya jana, Bwana Lowassa amekabidhiwa kadi ya wanachama wa Chadema na kuelezea sababu za kukiacha chama chake cha CCM alichokitumikia kwa takriban miaka 38.
Niliwekewa mizengwe na kuzushiwa majungu na uongo mwingi kuhakikisha kuwa jina langu halifikishwi mbele ya kamati kuu na halmashauri kuu kujadiliwa, licha ya kweli usiopingika kuwa nilikuwa mgombea anayeungwa mkono na wanachama na wananchi wengi zaidi kuliko wenzangu wote. Kibaya zaidi ni kile kitendo cha kuwanyima wagombea 38 haki ya kujieleza mbele ya kamati kuu. Ni dhahiri kwamba njama dhidi yangu ndani ya CCM si jambo jipya. Kumekuwa na mkakati wa siku nyingi wa kulichafua jina langu kwa uzushi na uongo usio na kifani. Aidha, nimeshuhudia jinsi vijana kadhaa walivyotumika kunikashifu na kunitukana bila aibu, na uongozi wa CCM na serikali ukawazawadia madaraka makubwa. Kwa namna ya kipekee, napenda kuwapongeza na kuwashukuru wazee wetu akiwemo Mzee Kingunge Ngombale Mwiru na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu, ikiwa pamoja na Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, Sofia Simba, Alhaji Kimbisa kwa uadilifu na ushujaa wao mkubwa wa kuisimamia katiba ya CCM na misingi ya haki na kukataa maamuzi batili ya kamati ya maadili na kamati kuu kuhusu uteuzi wa wagombea.
Ulipofika wakati wa maswali na majibu, akakutana na swali ambalo linamhusisha na hatua yeye kulazimika kujiuzuru wadhifa wake wa waziri mkuu mwaka 2008 kutokana na Richmond. Mwanasiasa huyo kutoka jimbo la Monduli amesema wenye kutaka majibu zaidi wafikishe ushahidi mahakamani.
I am sick and tired of Richmond. Kila siku Richmond, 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 Richmond. Maelezo yanatolewa, hawataki kusikiliza. Nitarudia kwa kifupi sana. Nilijibu juzi, mtu ambaye ana ushahidi wowote dhidi yangu on Richmond, peleka mahakamani. Lay on the paper. Kama huna ushahidi, please shut up and keep quiet. Nilichukua jukumu la serikali, nikajiuzulu kwa niaba ya serikali. Hivi ni dhambi hiyo? Mimi nadhani ningepewa medali.
Katika mkutano huo na waandishi wa habari, wenye viti wa vyama vinavyounda Ukawa wamemkaribisha Edward Lowassa na kuahidi kufanya naye kazi.
Na waheshimiwa viongozi, tunapata fahari kubwa kuwa nawe, tushirikiane pamoja, na tunakuhakikishia chama cha CUF tutashirikiana na vyama wenzetu kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko ya siasa nchi hii.